Kwa majina naitwa Elizabeth Kamili, ni mwalimu, vile vile ni admission officer wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na kwa mujibu wa sheria chuo hiki kilianzishwa ili kutoa mafunzo kwa ajili ya usimamizi wa wanyamapori na vile vile kwa ajili ya utalii ambao umejikita kwenye wanyamapori. Wakati wote tumekuwa tunashiriki kwenye maadhimisho mbalimbali kwa lengo la kuufahamisha umma programs ambazo tunatoa chuoni, ambazo ni kuanzia Basic Technician Certificate hadi Bachelor Degree programs kwa wildlife management na wildlife tourism. Hawa wanyama ambao tulionao ni kwa lengo la kuelimisha umma kwamba tunazo rasilimali hizi za wanyamapori, lakini sambamba na hilo ni kwa lengo la kuonyesha vitu ambavyo tunatumia wakati wa kutoa mafunzo. Kwa hiyo ni vitendea kazi kwetu kwa ajili ya kuhakikisha mafunzo tunayoyatoa ya usimamizi wa wanyamapori na utalii yanafanyika kwa ufanisi. Na kwa hiyo ili mwanafunzi akitoka chuoni kwetu kwamba amegraduate awe anajua hizi rasilimali za wanyamapori kwa usahihi zaidi, ili anapopata fursa ya kwenda kufanya shughuli za utalii azifanye kwa usahihi zaidi. Lakini anapopata fursa ya kwenda kusimamia rasilimali hizi kwenye hifadhi mbalimbali na mapori mbalimbali ya akiba, awe anajua ni rasilimali gani ambazo anaenda kuzisimamia. Mwitikio wa wadau kwa kweli unaridhisha. Miaka iliyopita na hadi sasa mwitikio wa wadau unaridhisha, lakini tungependa kuendelea kuhamasisha waliomaliza form 6 kwamba ni muhimu kwa vijana wenye nguvu wakaungana na sisi katika kupata mafunzo haya, na lengo hasa ikiwa ni kwamba wao ni washiriki muhimu katika huu mkakati ambao serikali inao wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ongezeko la watalii, na ongezeko hilo litapelekea sasa Tanzania kufikia uchumi wa kati kama ambavyo serikali imekusudia. Lakini muhimu zaidi kwa upande wa usimamizi wa wanyamapori, kwa sababu tasnia ya uhifadhi sasa hivi inakabiliwa na changamoto ya ujangili. Kwa hiyo tunahitaji vijana wenye nguvu, kuongeza nguvu katika kupambana na changamoto mbalimbali katika sekta ya uhifadhi wa wanyamapori. Uasili au uasisi wa uanzishaji wa chuo chetu College of African Wildlife Management ambacho kimeanzishwa mwaka 1963, kilianzishwa kwa nguvu ya pamoja na viongozi wa Kiafrika, ili baada ya wakoloni kuondoka sasa Waafrika tuwe na uwezo wa kuendesha na kusimamia hizi rasilimali za wanyamapori. Kwa hiyo kuanzia miaka hiyo chuo kimekuwa kikijikita kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali Afrika na duniani kwingine, na tumeendelea kupata wanafunzi kutoka nchi hizo, mathalani Msumbiji, Zambia, Guinea Bissau, Gambia, Uganda, Rwanda, lakini vile vile nje ya bara la Afrika tumeendelea kupokea wanafunzi kutoka Norway, Sweden, Japani na kwingine kwingi duniani. Hakika ambapo sasa Wizara ya Maliasili kwa wakati huu imejikita kufungua utalii upande wa kusini mwa nchi. Maana sasa hivi tunavyoelewa wote utalii umejikita zaidi upande wa kaskazini, Serengeti, Manyara, Tarangire huko. Lakini ni mkakati thabiti wa Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba upande wa kusini mwa nchi, Ruaha, Udzungwa vile vile wanapokea watalii wa kutosha. Kwa hiyo basi tukipata wanafunzi ambao kimsingi ni nguvu kazi inayohitajika kwenda kuelezea rasilimali na vivutio vya utalii kusini mwa nchi, hakika tutafikia kwenye azma ya serikali ya uchumi wa kati kwa kupitia mchango wa utalii nchini. Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori kwa miaka yote kimejipambanua kuwa ni chuo ambacho kinatoa mafunzo kwa vitendo tofauti na vyuo vingine vingi. Kwa hiyo hizi tulizonazo ni baadhi tu ya vitu au vitendea kazi au specimen ambazo tunatumia kwa ajili ya mafunzo, na haishii tu madarasani, lakini mara nyingi kwa muda mwingi, kwa zaidi ya 60% ya wakati wa mafunzo huwa tunawapeleka wanafunzi wetu kwenye national parks mbalimbali, kwenye game reserve mbalimbali, na lengo ikiwa ni kuwawezesha kuona mazingira yao ya kazi na kutenda kazi wakati wakiwa wanafunzi, ili basi watakapo graduate wanakuwa tayari wana zile skills zinazohitajika eneo la kazi.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wadau na wanafunzi wengine ambao wametoka katika shule za sekondari na ambao wanapenda kujiunga na chuo chenu?
Ningependa kusisitiza na kuhamasisha kwamba kwenye swala la kukuza uchumi kwa kufikia kiwango cha kati, utalii una nafasi yake. Kwa hiyo vijana ambao wamemaliza form 6 waje wajiunge na chuo cha wanyamapori Mweka ili kwa pamoja tushirikiane kusogeza mbele Sekta na tasnia ya utalii na vile vile usimamizi wa wanyamapori nchini.